Ubunge pale, kuna mtu anagombea wa chama kingine, alafu anakupigia simu, mzee, mimi nakwenda kurudisha fomu. Sema rudisha, wewe si wa chama kingine. Sasa mzee, nirudishe kweli? Yaani nirudishe kweli? Kwa sababu anachotaka mzungumzie. Hivi hatuwezi kupata nafasi ya kuzungumza? Sasa tuzungumze nini? Sasa tuzungumze tu tuelewane. Mi tukizungumza tukielewana, mimi si wala sirudishi fomu. Unabaki peke yako. Sasa hata kama kumekuwepo na mazungumzo yule wakaelewana huko, whatever the methodology ya kukubaliana, ama ameeleza tu kwamba sifa za mgombea wa chama hiki kingine ni mzuri sana, kwa hiyo mimi sioni sababu ya kugombea, lakini bado huyo aliyebaki peke yake atakwenda kupigiwa kura na wananchi. Of course bado ni jambo lina mjadala, kwa nini mwasumbue wananchi wakati hakuna mwingine? Sema lakini kwa sasa uamuzi huo ni wa busara. Kama utakuja kubadilika, wacha kwanza uchaguzi huu upite, manufaa yake yaonekane, ili kama kutakuwa na mabadiliko basi uchaguzi ujao. It's not something that is cast in stone. Naweza mkafanya mabadiliko. Lakini hilo nalo ni jambo kubwa. Hali kadhalika yapo maboresho mengine mazuri ambayo bahati mbaya hayasemwi sana. Maboresho ambayo ni muhimu, yana umuhimu mkubwa katika kuhakikisha kila raia wa Tanzania anatekeleza haki yake ya kuchagua ama kuchaguliwa. Kwa mfano, kule kuwekwa kwa utaratibu mzuri kwa wafungwa na mahabusu kupiga kura, na ule wa kuwaruhusu Mtanzania kupiga kura ya rais popote alipo. Zamani bwana, walioko gerezani hawapigi kura, lakini sheria ya mabadiliko haya imetoa hiyo fursa kwamba hata walioko magerezani, walioko mahabusu sasa wanaweza wakapiga kura. Nayo ni mabadiliko ambayo yana manufaa katika chaguzi zetu. Na ile nyingine kwamba kama ulijiandikisha Msoga na siku ya kupiga kura kama mimi hivi unajikuta huko Lindi kule ukweni kule. Maana kama Mamsa hapo anagombea basi na wewe lazima uwepo pale. Kiingereza wanasema you show support. Sasa unaweza ukakuta huko kule. Sasa unafanyaje? Siwezi kupiga kura ya Lindi pale mjini, lakini pale Lindi mjini naweza nikapiga kura ya rais. Sasa those are some of those important provisions ambazo zinatoa fursa kwa watu kuweza kushiriki kupiga kura ya rais, hiyo ya ubunge na madiwani. Utaendelea kupigia kura huko Msoga ulikojiandikisha. Kama hukuwepo kule, hilo ndio umekula hasara au kura yako ndio imepotea. Pia yanafanyika marekebisho, maboresho ya muundo wa karatasi za kura kwa kuzingatia mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum na waweze kupiga kura. These are advances. These are advances ambazo hazizungumzwi sana, lakini zipo, zinatoa fursa kwa watu wa Tanzania kuweza kupiga kura. Pamoja sambamba na mabadiliko yaliyofanyika kwenye sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani mwaka katika sheria mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, yapo mambo mazuri nayo. Katika sheria hiyo umewekwa utaratibu mzuri Wa sifa za uteuzi wa wajumbe wa tume. Nadhani AG amelisemea hili. Na lakini na utaratibu wa namna ya kumwondoa mjumbe wa tume hiyo ya uchaguzi. Lakini yapo pia na masharti ya maadili ya wajumbe na mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi, nayo yametamkwa. Ndugu washiriki, haya yote hayakuwahi kuwepo katika sheria zetu za uchaguzi zilizopita, lakini bado tuliweza kufanya chaguzi huru, haki na zenye ushindani. Hivyo tunapojumuika hapa siku ya leo, ni imani yangu kuwa pamoja na mambo mengine mtapata muda wa kuyachambua kwa kina maboresho haya makubwa yaliyofanyika kwa lengo la kuimarisha mchakato na mfumo wa uchaguzi hapa nchini. Kwa bahati nzuri, sheria hizo kwa sasa zimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Maana zamani zilikuwa zimeandikwa kwa Kimombo tu. Sasa kama na unaambiwa kwamba kutokuijua sheria si utetezi, lakini sheria yenyewe iliyoandikwa Kiingereza. Wende kama kwa watani zangu Wasukuma kule kwa
Damu, mtazamaji wa TBC.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.